Mheshimiwa Rais anasema badala ya kufunga biashara, kama kuna makosa yapo, tukae na yule anayetakiwa kutatua yale makosa. Na penalty imewekwa kwa mtu ambaye hatasikia, taratibu za kisheria zichukue mkondo wake. Lakini Mpina anaona jambo hilo halina maana, anasema tuendelee kufunga biashara kwa sababu yeye kwa hulka yake anafurahia watu wakiumia. Tunakumbuka jinsi alivyokuwa anafanya sherehe kwa kuchoma nyavu bila kudhibiti nyavu zile kuingia. Tunatambua jinsi alivyokuwa anafurahia kwenda kufunga viwanda. Anafika tu anakuta mchirizi hivi, anasema hiki nimeshafunga mpaka mwezi ujao. Kwa nchi ambayo ina tatizo kubwa la ajira, ambalo tunataka sekta binafsi ikue ili tupate kodi, huo sio utaratibu ambao mtu yeyote mwenye hekima anatakiwa kuupigia debe. Mheshimiwa Spika, Rais Samia anachotufundisha, anatufundisha kwamba sekta ya umma na sekta binafsi sio maadui. Hawa ni wabia wa kuendesha nchi. Hawa ni wabia, sio maadui. Lazima tufanye mtu kufanya shughuli ya kujiajiri aione ni shughuli yenye heshima. Sasa hivi nchi nzima watu wanataka tu watoto wao waende kufanya kazi serikalini. Kila mtu anataka watoto wake waende serikalini. Shughuli yeyote ya uzalishaji iheshimiwe, na yule anayefanya hiyo shughuli aheshimiwe. Na hata pale ambapo panaonekana pana matatizo, pawe na utaratibu wa kiungwana wa kurekebisha. Sasa unafunga shughuli ya uzalishaji kuonesha tu bosi tu, unafika tu unafunga na kuondoka, umevaa zako tai, hautambui hata kwamba hiyo tai uliovaa pamoja na suti hiyo uliovaa na mshahara unaopokea unaupokea kwa sababu ya huyo huyo uliyemfungia biashara yake. Mpina kwa uelewa wake hilo halioni kabisa. Hajui kabisa kama serikali, hata bunge tulipokaa hapa, mchango wa sekta binafsi upo. Mchango wa sekta binafsi ili bunge likae upo. Hayajui hayo. Na mimi niwakumbushe Watanzania, tusije tukafanya kazi ya kuwatengenezea viongozi roho mbaya. Unapoondoka, unapohama kwenye hoja, Mheshimiwa Rais anakaribisha sana hoja, lakini unapoondoka kwenye hoja za maendeleo ukaenda kwenye personalities, hizo ni jitihada za kutengeneza roho mbaya kwa kiongozi. Tunasahau mapema sana. Tunasahau mapema sana kwamba katiba hii haijabadilika, ni hii hii. Kama kuna wakati umenyimwa uhuru ni katiba hii hii. Na kama kuna wakati umepewa uhuru wa kuweza hata kunyosha kidole namna hiyo na kusema chochote namna hiyo na kubeza namna hiyo na kubagua namna hiyo na kutumia lugha ya kibaguzi namna hiyo, ni katiba ni hii hii. Kwenye lugha ya Kiswahili ni kwamba pamoja na katiba kuwepo, unatakiwa utambue kuwa kiongozi pia amekufanyia uungwana, kwamba angeweza kufanya kingine lakini kakufanyia uungwana.